Mswahili.
Mswahili ni kukaribisha Uswahilini kupitia luninga yako. Karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Mswahili, tuyatazame maisha yetu ya Uswahilini. Walishanena kuwa panga hata liwe kali vipi haliwezi kukata kiu, lakini kupitia Wasafi TV tunakata kiu yako ya burudani kwa kukupatia kile unachokitaka. Haya, karibu Buza. Huku wenyewe wanasema kuwa sura mbaya sio ugonjwa.
Mswahili mwenzangu, kama tunavyosema shughuli pambe ya Mswahili, na huu ndio uswahili wetu. Jamani, sisi tuna Waswahili wa aina mbalimbali kama nilivyosema, tuna Mswahili kindakindaki, tuna Mswahili wa kishua na tuna Mswahili tashtiti. Leo tupo na Mswahili tashtiti. Tashtiti gani? Unataka kujua Mswahili wa leo ana nini? Hii ni shughuli pambe ya Mswahili, uswahili ndio zetu. Naomba moja kwa moja tukajue shughuli hii ya somo kama somo, atuvulie vizuri tumjue somo ni nani. Mimi na wewe mpwani mwenzangu tunajua, lakini kuna mwingine hajui nini maana ya somo. Hii kwenye Mswahili utapata kujua nini maana ya shughuli tulioiendea. Sasa hii moja kwa moja tumtambue kwanza Tashtiti, Mswahili wa tashtiti, umjue vizuri na hata kwambia pambe yake. Mswahili mwenzako anataka kukujua vizuri kabisa. Embo jitambulishe kwa majina yako, alafu tuambie shughuli ya leo haswa umeipanga kwa muda gani?
Mi naitwa Aisha, Aisha Owen Chisanga, ni mama wa watoto wanne, almaarufu kama Mama Kauthar. Mimi ni somo wa wali wote, mwali mwenye kuchezwa mafundo ya ndani, mwali mwenye kuolewa, mwali wa kiume anayetaka kuoa. Mimi ni somo wa wali wote.
Somo wa wali wote. Lakini Aisha, wengine hawajui maana ya somo ni nini. Embo tuambie maana ya somo kindaki, yani ile ndani kabisa tujue nini maana ya somo.
Somo maana yake kwamba mfano labda unapata mwali wa kike ambaye labda ni mwali ambaye amemaliza shule, masomo, anataka kuingia katika mtaani, inabidi umfundishe maana ya kuishi na watu, maana ya kujistiri, maana ya mavazi, maana ya kujua watu wenye rika mbalimbali unatakiwa uishi nao vipi, maana labda kama amepika chakula anatakiwa aweke vyombo kwenye namna, vina maana gani, kama mwiko ukiwa kwenye hali gani, na hivyo kimazingira, kujistiri na kadhalika.
Labda leo tupo na usomo. Somo wa leo ni somo wa mwali wa aina gani? Labda ni bi harusi au ni mwali wa aina gani leo?
Hapana, mimi najulikana kama Somo. Nimeshakuwa na wali wengi tofauti tofauti. Sasa maana ya kusema usiku wa fagia uwanja wa Somo Aisha, maana yangu mimi nina shughuli yangu. Toka nimeanza kufungwa usomo, wanasema mbona hujawahi kufanya shughuli? Mbona hujawahi kufanya shughuli? Nikaona bora na mimi nifanye nini? Shughuli. Umeelewa? Huwezi kupewa jukumu kama hujui, hujawahi kufanya shughuli. Wanakupaje mtu jukumu kujua tashtiti zako? Umeona? Ndio maana nikaamua kufanya usiku wa Somo. Na leo katika hii fagia uwanja ya Somo, anayekuja kufagia ni dada yangu. Dada yangu sana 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 sana, tumeishi vizuri. Na hata mtoto wangu nilipojifungua yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza, nilikuwa naye hospitali mpaka nyumbani. Kwa hiyo aliniambia ukifanya shughuli nitafagia uwanja. Kwa hiyo tunafagia leo na shughuli zinaendelea. So kama tumemaliza toto kwanza tunaanza.
Kumbe ni somo ni umaarufu wa jina lako kwa sababu ushakuwa na wali wengi, au hii ni shughuli tuliokuwa nayo ni ya usomo pia?
Hapana. Yaani ni mimi najulikana kama Somo. Kwa hiyo kama ninataka kufanya shughuli yangu kama birthday, ina maana siwezi kusema Aisha. Mwingine anaweza kusema Aisha ndo nani, lakini wengi wanajua kama Somo.
Hebu tuambie Aisha, wewe kabila gani?
Mimi ni Makonde, pure, typical Makonde.
Mtoto wa Kimakonde. Wa Makonde tunaambiwa wana mambo na ni watundu. Wa Makonde ni pwani.
Hebu tuambie katika kujifunza, maana unajua la usomo watoto lele lele, mambo yanakuwa mazuri kama ulivyosema, mwali anafundishwa, mwali anaelekezwa, mwali anafundishwa mambo mengi. Labda katika wewe, katika wali wako uliwahi kuwafundishwa, kuna mwali yote labda uliwahi kuletewa kesi ya uchafu, uvivu au kesi yoyote labda ya ajabu ajabu?
Sina mwali wa namna ya afu na bahati. Nikiwa na mwali kama anayeolewa huwaga aachi. Aachi na hawana talaka. Hawajawahi kuachwa na hawana talaka. Yaani mimi naacha, siachi.
Watu wanasemaje? Sisi tunajua usomo katika watu wa pwani, hasa huko zamani usomo ulikuwa kama labda mimi nimezaliwa na jina langu ili Sanura, ni amezaliwa mtoto labda wa kaka yangu, nitampa jina Sanura kwa maana mimi ndo somo yake. Lakini huu usomo wa sasa hivi unaenda kihivyo au unaenda kinamna gani?
Kwa siku hizi usomo umekuwa kama biashara. Wengi watoto wa hapa wanazaliwa hawajui tamaduni na mila na makabila yao. Kwa hiyo unakuta mtu labda ni Makonde lakini Makonde wa mjini, hajui maana. Kwa hiyo anazaliwa mtoto hapa, anakulia hapa, hajawahi kwenda kwao, hajawahi kukanyaga kwao. Sijui umenielewa. Kwa hiyo unakuta mwingine anakwambia, mimi huyu mwanao asikii, labda mdengeleka. Kwa hiyo mimi mwanao asikii, sijui na nini na nini. Ngoja nikakupelekea wewe, utamfunda wewe. Kwa hiyo unapompa maneno mawili watoto wanapoona mtoto wake anakaa vizuri, ndio kesho na kesho kutwa anakwambia nataka kumcheza. Somo yake utakuwa wewe.
Mimi nataka leo waambie wale ambao hawajawahi kuambiwa, angalau kidogo wamjue Somo Aisha na mbwembwe zake. Kwa nini Somo Aisha? Kwa nini ina mambo mengi? Kwa nini mtoto wa Kiswahili mwenye tashtiti zake? Hebu waambie kidogo wale ambao walikuwa hawajawahi kuambiwa.
Kwa mimi kama kuna mzazi nyumbani ana mtoto ambaye ameshindikana, unajua kuna mtoto mwingine ameshindikana tu, kwamba hata umwambie nini hawezi kukusikia. Lazima umjue mtoto wako anapenda nini. Inaweza kawa wewe mzazi ndio una matatizo, lakini huwezi kumfundisha mtoto wako kwa sababu wewe mwenyewe unamwambia mtoto wako asivae nguo fupi, wakati wewe mwenyewe unavaa nguo fupi. Unategemea unamfundisha, utamfundisha atakuelewa? Hawezi kukuelewa. Kwa hiyo mimi nachoomba kama kuna wazazi, walezi, hana nihitaji na ikaabuza, anaweza akaja tukakaa chini tukazungumza, nijue kabila na tamaduni yanayotokea ni kabila gani, nitawajibika kama somo.
Mapenzi yetu adimu, kutwa twabembelezana, wanaotaka kuhujumu nafasi hiyo hatuna. Kazi yake muadhamu, sijui wapi kasoma. Huu ni usiku wa Somo Aisha, lakini na usiku wake wa birthday. Ila kwa sababu ni almaarufu ni Somo Aisha, anacheza na wali wengi, wali vigego, wale wasosikia, wana zinazowashinda ndoa zao kuwapeti waume zao, watoto wasiojua kuoga, kufua, kusikiliza wazazi, na wale wanaume pia wasiojua kuwatunza wake zao. Basi yeye anasema anacheza nao. Lakini siku ya leo ni usiku wake wa birthday. Usomo wako uliupataje pataje? Maana si unajua kila mtu, kila kitu kina chanzo. Tuambie usomo wako uliupataje pataje?
Afu uzuri leo mwali wangu nahisi naye atakuwa hapa. Mimi nimehamia huku, kulikuwa kuna binti mjeuli. Anamtukana mamake, anapigana na mamake, anajibizana na wakubwa. Lakini yule binti mimi nilikuwa nikiongea naye ananisikiliza. Siku alotaka kuolewa watoto wakawa kama wamemdharau fulani. Mimi akawa amenifuata, mama mdogo, mimi nataka kuolewa. Nikaja mimi nikazungumza naye akanielewa na akawa mwali wangu, nikamfundisha mpaka akaolewa na hajawahi kuachika. Ninavyoongea huwa ana mwaka wa 5 kwenye ndoa yake, wa 4 wa 5 hivi. Kwa hiyo toka nimekuwa na mwali huyo akawa kama amekuwa baraka kwa wengine na wengine na wengine. Nishapata mwali ambaye anachezwa ndani, nishapata mwali wa kiume anayetoka, unajua Makonde wanatoka na ngoma za Kimakonde ndani.
Mswahili.
Sasa tuambie, labda ili ukamilike kuitwa Somo, sifa hasa ya kuitwa Somo ni ipi?
Sifa ya kwanza, wengi wanajua labda ukiolewa ndo maana ya somo halisi. Unajua katika ndoa, yaani ukiwa somo kama hujaolewa, uwezo watu wanaona wewe sio somo, labda muuni. Lakini unaweza ukawa ulikuwa na ndoa yako ukaachwa au mkaachana kutokana na mambo ambayo ni hayafai, hayastahili. Lazima hii kila mtu aangalie mambo yake. Haimaanishi kwamba wewe nakuvua kwenye usomo. Usomo ni wewe, mazingira yako, taratibu zako na maisha yako, jinsi unavyoishi wewe, yani unaheshimikaje kwenye jamii inayokuzunguka.
Ni hivyo.
Hizo ndio sifa za usomo.
Uheshimike kwanza, yaani kwa kwanza heshima, yaani kitafuta heshima. Kuna mzazi anayempa mtu ambaye ni muuni akampa mfunde, lazima apate mtu mwenye busara.
Hey, unaambiwa sifa za somo ndio hizo. Kwanza uheshimike. Inawezekana ukawa na ndoa ukawa umeachika, lakini unataka kuchukulia anawezaje kuwa somo wakati mwenyewe ameachika? Sio lazima kwamba somo lazima uwe kwenye ndoa yako. Yaani ni kama mwalimu. Huwezi kwa sababu ulifukuzwa shule moja basi ikawa tena ualimu umevuriwa. Naomba niambie, kuna nyimbo yoyote ya somo labda anaweza kumwimbia mwali wake wakati labda anaingizwa au anatolewa?
Ya somo. Unaweza ukaimba ile somo yote. Oh, mi sauti leo imenikauka jamani.
Imba tu tuisikie jamani, imba tuisikie.
Sauti imenikauka, nilifiwa hapa juzi kati, kwa hiyo sauti yangu bado haijakaa vizuri.
Watu wa Tanga wao wana nyimbo yao pia. Wanaimba hivyo. Labda Umakondeni nyimbo ni hipi? Maanake Tanga tunajua, nakwambia wamwambia mwali wangu ni mbea, mwali wangu si mbea, mwali wangu si mchafu, mwali wangu si.
Mbea wewe. Mchafu wewe.
Hao ndio Watanga. Hebu niambie wa Makonde nao wana nyimbo yao?
Zipo lakini za kikabila.
Mswahili.
Nawajua ndugu zangu, nawajua.
Nawajua, nawajua, nawajua ndugu zangu nawajua.
Nawajua, oh, nawajua, oh, nawajua ndugu zangu, nawajua. We nawajua ndugu zangu, nawajua.
We nawajua, nawajua, we nawajua ndugu zangu nawajua.
Mswahili mwenzangu wa shughuli pambe za Mswahili, Uswahili ndo zetu, kama ulivyomsikia Somo Aisha anakwambia leo ndio watu wanakuja. Punda afya mzigo ufike ipo pale pale. Kichambo bila nukta hapa tutapata. Hii ndio raha ya Mswahili. Nataka tuone Somo anavyotuashia udi. Tunataka tunukie maleo, hatutaki kunukia majuzi. Wewe ujali na mimi najali. Ili mradi tunukie kwa raha zetu, sio shida zetu. Tushavuka huko. Kwa mtu mwingine asiyejua nini maana ya udi, udi ni kitu gani?
Udi ni fusho. Udi ni fusho ambalo linaleta harufu nzuri, linaleta amani. Kwanza mwanamke hutakiwi kuwa unanukanuka.
Unatakiwa unanukia. Kwa hiyo udi unaweza kufusha kwenye sehemu gani na sehemu gani labda kwa asiyejua?
Unaweza kuanukisha kwenye nguo, ndani, chumbani kwako unapolala, sebuleni. Hivyo.
Mswahili.
Ukiambiwa no love ni no love. Hakuna mapenzi ya ovyo hapa. Mimi nimtafutia yule.
Yepi tena yametuleta?
Ndio kumfagilia uwanja, nimekuja kumpiga deki mdogo wangu, sija kufagia uwanja, nimekuja kupiga deki.
Amekuja kupiga deki. Deki ulilokuja kulipiga, hebu tuambie, sisi tumezoea asubuhi tukiamka madeki kama matambala, kuna mopu siku hizi. Wewe umekuja kupigaje deki?
Napiga tu matambala, Kiswahili zaidi na matambala tu. Kiswahili zaidi napiga deki na matambala.
Leo anapiga deki na matambara hapa uwanja huu. Yeye Aisha ni nani kwako? Yaani labda huko mlipotoka mna muda gani mpaka hapa mlipofika?
Tuna miaka kama 12 nina Aisha. Ni mdogo wangu sana yani.
Kuzaliwa?
Hapana, mdogo wangu ayali.
Mdogo wako wa hiari.
Mdogo wangu ayali, nampenda mpaka nampenda tena, mwenyewe anajua.
Unawaambiaje wale ambao udugu wao mchana usiku wanasengenyana?
Ndio anawaambia tu wajionee tu. Maana niliambia kwa siwezi kuja. Niliambia siwezi kutunzana, sijui kutunzana. Nimekuja kuwaonyesha.
Ili waone. Na tupo mambo na ushahidi.
Wapo na ushahidi, waje waone. Malkia anafanya nini leo? Waje waone. Yaani waje waone. Wameongea mengi ila siongei. Na wajibu leo hapo kati.
Hebu sasa
Majibu yangu yako hapo, majibu yangu yako hapo.
unaambiwa majibu yapo live, sisi hatuna shida hizo. Labda na wewe tumeona una sale yako eh? Tuambie nawe kijora umekiuzaje?
Mimi nimeuza tu bei 10,000 tu ndugu zangu.
Umeuza bei ya 10,000.
10, bei 10,000 nimeuza.
Pambe yako unaiambiaje kuhusu mdogo wako?
Yaani nawaambia tu kwa jamani, pambe yangu huyu ndo mdogo wangu Aisha alotuleta hapa siku ya leo. Huyu ndo mdogo wangu Aisha ambao tukusanya kuja hapa leo. Na hii ndo pambe yangu.
Sisi tunasema Waswahili tupo lele lele, tupo tamu kabisa kama unavyoona. Huu ndio uswahili wa kwetu huku. Amekuja kupiga deki, kumpigia udeki mdogo wake. Hilo deki tunapiga na maji.
Bila maji leo. Wataona hapa bila maji. Deki linapigwa bila maji, ila tu mdogo wangu Aisha nachomuomba akisikia neno aje kuniuliza. Na atakayemwambia neno basi ampe na ushahidi. Na atakayemwambia hapo hapo amwambie tulia, Damina yupo, nampigia simu aje mbele yako nimuulize. Sipendi unafiki.
Watu wanasema kuna machao, unachawa?
Mimi sio mashamia, ni ndugu zangu, sina chawa na mandugu.
Ndugu zako. Hebu tuone ndugu zako wanavyokupepea.
Tajiri huyu, boss tajiri. Boss tajiri.
Amina mnamchukuriaje?
Amina ni dada yetu, ana baya, tajiri yetu. Ndio hivyo tupo live leo. Tajiri. Huyo anaitwa Amina Jeuri, Amina Jeuri tunaiona jeuri yake leo.
Onyesha jeuri yako udugu wangu.
Tajiri.
Onyesha udugu wako, onyesha jeuri yako, una baya. Aisha, neno moja zuri kwa dada yako.
Maneno maneno. Maneno. Si tulishai kugombanishwa ujue. Lakini tukakaa, tukatafakari, tukayamaliza wenyewe. Kwa hiyo mimi sasa hivi mtu kuja kuniambia nini ujipange. Yaani unaongea na kurekodi na kuita tunamaliza hapo hapo. Hapa hatugombani tena.
Shughuli pambe za Mswahili, Uswahili ndo zetu. Twende tukaone Amina. Amina nani?
Anaitwa Amina Ngalipa.
Amina Ngalipa anavyopiga deki la Kiswahili. Mswahili kama unavyoona, hii ndio tashtiti ya Amina Ngalipa kutoka Tandika. Anakwambia inaitwa Malkia. Malkia wa Tandika kaja kwa somo Aisha. Watu na pambe zao, watu na raha zao. Tupo hivyo. Watu wanao na anavimba nao, anatetema nao, ajali wala nini. Hii ndio shughuli pambe ya Mswahili. Hapo sasa. Wewe ujali mama, mama, mama. Shughuli pambe ya Mswahili. Amina na watu wake wamekuja kupiga deki kwa ndugu yao Aisha. Hajamaliza Amina, anapiga deki. Anapiga deki na mitandio, kumbuka ni mipya. Angalia deki la Mswahili shuhurini. Anapiga deki, tuje tung'are, tuje tuvimbe. Anapiga deki kwa ajili ya udugu wake Somo Aisha. Hilo ndo deki lenyewe babu. Ai, bado hajamaliza. Anamaliza, hajamaliza. Anapiga deki na mitandio, kumbuka ni mipya.
Ukikurukia ni wa kwako, mtandio ukipewa ni wa kwako. Tupo lele lele, tupo hea hea. Huyo ndio Amina Ngalipa, mtoto wa mjini. Waswahili tuna raha kama zote, Waswahili tuna pambe, sio shida zetu. Angalia Mswahili anavyotamba na kuvimba. Hajamaliza, hajamaliza Amina. Hajamaliza. Wewe uliona wapi? Haya mambo kwenye Mswahili tu.
Mswahili.
Amina Ngalipa, hebu tuambie nini maana ya kufagia au nini maana ya kupiga deki?
Namsafishia mdogo wangu njia, yani shughuli yake iwe safi.
Hebu tuambie sasa. Kuna mwingine yupo mbali na kuna mwingine tunasema kuna Waswahili wa aina nyingi. Kuna Mswahili kindakindaki na kuna Mswahili wa kishua na kuna Mswahili tashtiti. Hebu mwambie yule Mswahili wa kishua. Wengine wanahisi kwamba kufagia uwanja ni mambo ya kishirikina. Je, kuna ushirikina wote unaendelea?
Hapana, sio shirikina.
Labda kama katika kufagia uwanja vitu gani vinafanyika ili mtu aseme hii ni fagia uwanja
Nimeshamsafishia mdogo wangu, nitamweka chini, nitampa hela ya chakula cha shughuli yake.
kwa ajili ya shughuli yake?
Ajili ya shughuli. Maana ukishafagia uwanja, unampa ndugu yako maandalizi ya shughuli.
Sio unafagia uwanja ukiwa msafi unaondoka.
Hapana, haiko hivyo.
Maana yake halisi.
Unampa maandalizi ya shughuli yake. Palipopungua pale anaongezea.
Kwa hiyo leo umekuja kumletea mdogo wako pesa ya maandalizi ya shughuli yake.
Yeah.
Umeelewa Mswahili mwenzangu? Hiyo ndiyo maana ya fagia uwanja. Kwa hiyo kwa wakati huu baada ya ushafagia uwanja, nini kinaendelea?
Ataingia mdogo wangu, maana nimemsafishia ili apate kuingia, alafu nitakuja kumkabidhi pesa. Narudi tena.
Mswahili.
Baada ya kufagiliwa na kupigwa deki katika ukumbi, sasa ndo anaingia namna hiyo. Tuone sasa. Hey, hey.
Malkia wa Tandika anaitwa Amina Ngalipa, mwenyewe namtambua kama ndugu, si wengine tunamtambua kama rafiki. Sasa hivi umealikwa, umekata sare kwa hiari yako, umekuja shughulini kwa hiari yako.
Amempigia deki.
Kama una mume amekuruhusu, kama una bwana amekuruhusu, kama una mchepuko, kama una mchache amekupa hela, nenda katambe shughulini. Nyanyuka, achia kiti, weka simu yako kwenye snapu, njoo tucheze na Aisha Somo, Malkia ongoza usiku, tupate video. Amina Ngalipa na jikoni kwa ajili ya tuzo.
Kama unavyomuona amependeza kitashtiti.
DJ walete wageni waalikwa sasa.
Kama ninavyokuambia tuna Waswahili nguli na Waswahili tashtiti. Huyu ni Mswahili tashtiti. Yupo kama unavyomuona lele lele. Ukimuona mavazi aliyovaa sawa sawa kama yupo Uturuki, kama yupo wapi, yupo na pambe zake nzuri tu. Tuendelee kuona Mswahili. Hii ndiyo tofauti yetu. Kwenu kuna kamati, kwetu kuna kufagia uwanja. Palipopungua ndo panaongezwa. Huyo ndio Amina, amekuja jinsi gani kuonyesha kwa mdogo wake ambaye atakuwa na shughuli. Kama itakuwa kuna pesa imepungua, basi ndio hii amemletea aongeze.
Mswahili.
Aisha, tumeona shughuli pambe tumeiona na mambo yamekuwa mazuri kama tulivyotegemea. Hebu sasa tunataka tujue, mtazamaji wa Mswahili anataka kujua, mbona tumeona watu waliotunza ni wachache, imekuwaje?
Ndio maana nikasema hii ni fagia uwanja. Kwa hiyo hao ni watu wachache, lakini wengi niliwazuia, niwaambia mpaka Jumapili.
Watu wengi mpaka Jumapili. Sasa Kwa yule dada yako kipenzi aliyekupigia deki uwanja wako leo, yeye kama amekupatia bei gani?
Amenipatia milioni 1,
Milioni 1. Kwa hiyo ina maana wewe akiwa na shughuli wewe unapeleka ngapi?
milioni 2, afu sio shida zangu.
Una waambie neno wale ambao wakipelekewa mizigo wanapokea, si kwa kurudisha wao wanakuwa wazito.
Kiukweli mimi hata nilivyokuwa nawaletea mzigo kwao hawajui mimi nimeipataje. Kwa mimi sitaki kujua wao wanaipataje. Punda afe, mzigo ufike. Ndio kauli zetu Waswahili.
Tumesikia kauli kwamba wasioleta mizigo Jumapili nyumba hadi nyumba. Hebu tuambie hii inatokeaga kweli?
Kwa mimi siwezi kufanya, ila mimi mzigo wangu utauleta tu. Kwa wanaonijua najua kabisa mbabaifu.
Watu ambao kuna watu kweli washakufanyiwa hivyo, labda ametunzwa ajija kutunza akafuatwa kwenye nyumba yake.
Huo ni ushamba. Mnabidi kwanza kuwa kuna masikizano pande zote mbili. Alafu kinachofanya kinakuwa hivyo kutokana na watu hawapendi kusikilizana. Ingekuwa kama anapenda kusikilizana, bwana ndugu yangu nimekwama, magomvi yasiyotokea. Unafiki, si unajua wanawake.
Kuna jambo lingine hapa nimelisikia kwamba shughuli yako watu walikukamia kwenye sale, mara walisema haya, walisema haya. Maneno gani labda uliyasikia kwenye shughuli yako kabla hujaifanya leo?
Maneno yalikuwa mengi, wakasema sare nimetoa bure na pia nategemea hiyo sare ndo nichukue hela nipate kula. Lakini toka nilipofanya hii fagia uwanja, napoongea na wewe simu yangu inapokea tu miamara. Napokea miamara mpaka napoongea na wewe.
Basi Mswahili mwenzangu, leo tulikuwa live kabisa au tupo na pambe yetu kabisa, wanamuita Aisha, ndio siku yake leo. Leo ilikuwa ni siku ya fagia uwanja. Udugu wake kutoka Tandika alikuja kumpigia deki kwa ajili ya shughuli yake itakayofanyika Jumapili. Yaani tunasemaje? Shughuli pambe za Mswahili sio shida zetu, tushavuka huko, tunaendelea kuvimba na kutamba. Tupo live. Hii ndio tutakutana siku hiyo. Tuendelee kuvimba na kutamba. Mtoto wa Uswahilini.
Ama hakika hupaswi kudharau miguu ya kuku, kwani ndiyo inayobeba mboga. Na sasa tunatamani kupitia Mswahili kuyafikia, kuyajua na kuyafahamu maisha ya Uswahilini kwako. Unaweza kuwasiliana na producer wa Mswahili kama una shughuli yako ambayo unahitaji Waswahili wenzako tuwepo. Je, una shughuli ya kibeseni, unatoa mwali ama kutunza? Au unataka tu Waswahili wenzako wafahamu maisha ya mtaani kwako huko uliko? Wasiliana na producer wa Mswahili kupitia namba 0658996473. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki Isaac Kilale na editor wa kipindi hiki Comrade Mwaseba, mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha, na kusihi endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata ndani ya Wasafi TV.
Mswahili.